Mwaka mmoja uliopita hadi sasa amekuwa akionekana katika vyombo mbalimbali vya habari vya kitaifa na kimataifa, akitembelea nchi mbalimbali za Marekani, Ulaya, akishiriki kwenye mikutano na kutoa mihadhara mbalimbali ya masuala mbalimbali. Lakini kwa muda wote huo hajafika hapa bungeni, na kwa muda wote huo hajawahi kutoa taarifa yoyote ile kwa spika kuhusu alipo na anaendeleaje, wala hajawahi kuleta taarifa yoyote kwa kupitia hata kwa uongozi wake wa kambi au wa chama chake hapa bungeni. Sasa kama mnavyojua, katiba yetu iko wazi katika mambo ya aina hii, na baadhi ya wabunge wameshapata matatizo, ninyi mnajua, kutokana na utoro wa namna hii wa kushindwa hata kumwambia spika niko mahali fulani naendelea na jambo fulani hivi, hakuna chochote, yaani kumdisregard tu spika kama hayupo vile. Lakini hilo la kwanza. La pili, waheshimiwa wabunge, tunatakiwa sote tujaze taarifa kila mwaka mara moja zenye maelezo ya mali na madeni kama katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano inavyotaka, na utaratibu unataka mjaze nakala mbili na nakala zote mzipeleke ofisi ya spika, alafu ofisi ya spika ndio inapeleka nakala moja kule maadili na kubakia na nakala moja. Wengine huwa mnapeleka moja kwa moja, lakini huwa tunaipata ile nakala. Ukipeleka zote mbili, ile moja huwa inarudi, tunaiweka kwa ajili ya kumbukumbu zetu hapa bungeni. Ndio matakwa yenyewe. Baada ya kuona kwenye kumbukumbu zangu hakuna nakala yoyote ya fomu za maadili za Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu, nilichukua jukumu la kupata uhakika wa jambo hili kutoka kwa kamishna wa maadili. Nilijibiwa kwa barua kutoka kwa kamishna wa maadili kwamba Mheshimiwa Tundu Lissu hajawasilisha tamko hilo na hawana taarifa yoyote kuhusiana na fomu zake ziko wapi. Kwa hiyo maana yake hajajaza, kwa sababu mimi sina na kule maadili hawana. Kwa hatua hii nizidi kuwahimiza waheshimiwa wabunge kuishi kwa katiba tulio hapa kwayo. Kwa mahitaji ambayo tunatakiwa tutekeleze, basi ni vizuri tukatekeleza, kwa vile katiba imeelezea umuhimu wa mambo haya na imeeleza ni nini kinafuata usipotekeleza jambo hilo. Kwa mazingira haya, kifungu cha 37 kifungu kidogo cha 3 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi sura ya 343 kinanitaka kumtaarifu mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi katika mazingira kama haya nini cha kufanya. Kwa sababu hizo mbili, moja, spika kutokuwa na taarifa ya kimaandishi au vinginevyo ya alipo Mheshimiwa Tundu Lissu na kwa maana hiyo kutoonekana bungeni, lakini pia kwa kutotoa tamko la mali na madeni kinyume na ibara ya 71 ibara ndogo ya kwanza G. Napenda kuwafahamisha kuwa waheshimiwa wabunge, nimemwandikia mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwa kiti cha ubunge cha jimbo la Singida Mashariki kilichokuwa kinashikiliwa na Mheshimiwa Tundu Antipas Mughwai Lissu kwa tiketi ya Chadema kipo wazi na kuwa mwenyekiti wa tume aendelee na hatua ya kukijaza kwa mujibu wa sheria zetu. Narudia kwa kumalizia, maana baadhi ya magazeti yanaweza kuandika spika amfukuza. Hapana, katiba yetu inasema katika mazingira yale yote mawili ubunge wake Unakoma na ataacha kiti chake. Ndio lugha inayotumiwa na katiba. Yaani mbunge yeyote usipofanya katika yale yaliyotakiwa kikatiba, ubunge wako unakoma na utaacha kiti chako. Kwa hiyo hufukuzwi na yoyote, inakuwa kama ni option ambayo wewe umeichagua mwenyewe. Kwa hiyo unakuwa umejifuta mwenyewe, hufukuzwi na yoyote. Wajibu wa spika ni kumwandikia tu mwenyekiti wa tume. Basi baada ya maelezo hayo, sasa naomba brass band mtupigie wimbo wa taifa.